Mtazamaji, kando na hayo tuangazie mengine. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wengine wa upinzani wameanza ziara ya kisiasa ya siku 2 katika eneo la magharibi ya Kenya, lengo lao likiwa ni kuikosoa serikali na kupinga uongozi wa Rais William Ruto pamoja na kujipigia upato. Viongozi hao wamekashifu serikali kwa ufisadi uliokithiri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kadhalika, ziara hii ilikumbwa na hali ya atiati baada ya baadhi ya vijana kuchoma magurudumu na kufunga barabara.
Ziara ya siku 2 ya viongozi wa upinzani ilianza katika kaunti ya Vihiga ambapo wanasiasa hao waliandaa misururu ya mikutano katika miji ya Luanda na Mbale. Ziara ya viongozi hao ilikumbwa na hali ya hatihati ambapo baadhi ya vijana walijaribu kuzuia barabara kwa kuchoma magurudumu ya gari kutoka Vihiga kuelekea Kakamega. Muda mfupi baadaye, polisi walilazimika kutuliza hali na kurejesha amani. Katika mkutano wa kisiasa, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alitumia fursa hiyo kuishutumu serikali ya Rais William Ruto kwa madai kuwa imewatelekeza wakazi wa ukanda wa Magharibi.
Mambo ya Nzoia imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa? Kama ni huyu Malala ingeuzwa? Kama ni huyu ingeuzwa? Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu.
Kadhalika, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekosoa kile anachosema ni kukithiri kwa ufisadi serikalini, kauli ambayo imepewa uzito na aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Tungefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu.
Tumekuja hapa kwa sababu wamelemewa. Sasa tunasema tunataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu.
Ziara hii inajiri kipindi ambacho gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amekuwa akiendeleza dhana kwamba eneo la magharibi ya Kenya imebaki nyuma kimaendeleo. Viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya wakiwemo gavana George Natembeya, kinara wa DAP Eugene Wamalwa pamoja na aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala wamesisitiza kuwa eneo hilo limeungana kisiasa ili kuubadili uongozi wa nchi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ile mwaka jamii ya Mulembe inaenda kwa hiyo meza, na Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo, sisi ndio tutabadilisha serikali. Wangapi wanasema tuko tayari kubadilisha serikali?
Ziara hiyo viongozi wa upinzani inatarajiwa kuendelea hapo kesho ambapo watazuru kaunti za Busia na Bungoma huku wakilenga kupata uungwaji mkono wa wakazi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Paul Kirobi, TV47.